An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziende juu yake, nasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, alfitratu khamsun, sunna za maumbile ni tano. Sunna za maumbile ni tano. Ya kwanza alkhitanu, kutahiri. Alkhitanu, kutahiri. Walistihdadu, na kunyoa nywele za sehemu ya siri, yani pembezoni mwa farji. Wa qassu sharibi, na kukata sharubu, na kukata sharubu. Wa taqlimu al-adfar, na kukata kucha. Wa natfu al-ibti, na kunyotoa au kung'oa nywele za kwapa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alfitratu khamsun, sunna za maumbile ni tano. Sunna za maumbile ni tano. Mambo haya matano yameitwa kuwa ni sunna ya maumbile kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu juu ya mambo haya. Basi yeyote ambaye atayasimamia na kuyaleta mambo haya matano atakuwa ameyasimamia mambo makubwa yanayotokana na dini iliyotakasika na shirki. Hata hapa katika maana al-ijmali imeeleza, yadhkuru Abu Huraira annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anaeleza Abi Huraira kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul khamsu khisalin min dini al-islam, mambo matano ni katika dini ya Uislamu. Alladhi fatara Allahu an-nasa alayhi, dini ambayo Allah amewaumba juu yake, amewaumba juu yake. Kwa maana jumbile ambalo kwamba Allah amemuumbia mwanadamu, amemuumbia jumbile la dini. Asili yake ni jumbile ambalo lenye fitra. Faman ata biha, basi yeyote ambaye mwenye kuyaleta mambo haya matano, faqad qama bikhisalin idham, basi hakika atakuwa ameyasimamia mambo makubwa min ad-dini al-hanif, yanayotokana na dini iliyotakasika na shirki. Haya mambo matano haya mtu akiyasimamia itakuwa ameyasimamia mambo makubwa sana yanayotokana na dini hii.
Wa hadhihi alkhamsu almadhkuratu fi alhadithi fi hadha alhadithi, na mambo haya matano yaliyotajwa katika hadithi hii, min jumlati nidhafa, min jumlati nadhafa, ni katika mjumuiko wa usafi. Mambo haya yaliyotajwa hapa ni katika jumla ya usafi allati ata biha alislam, usafi ambao umekuja Uislamu juu ya mambo hayo. Uislamu ni msafi, na katika usafi wenyewe ni kuyasimamia mambo haya matano. Awaluha, jambo la kwanza katika haya matano anasema alkhitanu. Khitanu ni kutahiri. Kutahiri ni kitu gani? Taarifu yake ni ipi? Anasema qat'u qulfatu dhakari, ni kukata govi la dhakari. Kutahiri ni kulikata govi la dhakari, allati, govi ambalo yusabbibu baqauha, linasababisha kwa kubaki kwake tarakumu najasat wal ausakhi, kupandana najis na miuchafu kwenye ile govi. Najis inakuwa ni yenye kupandana, maana yake inakuwa haiishi, kojo unakuwa hauishi, kila akisafisha unakuwa hauishi, na uchafu pia mle ndani unakuwa hauishi. Kwa hiyo govi linapandanisha uchafu na linapandanisha najis. Fatahduthu al-amradhu wal-juruhu, jambo hilo linasababisha kuzusha na kuanzisha maradhi mbalimbali ya kansa na majeraha mbalimbali katika ile hashafa kwenye kichwa cha dhakari. Kwa miongoni mwa usafi wa Uislamu, sunna hii ikawa ni sunna ya maumbile, na wa kwanza kutekeleza sunna hii ni Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabiullah Ibrahim alayhi salam ndo wa kwanza kulifanya hili. Kwa hiyo wote waliokuja baada ya yeye wakawa wanafanya hili, na likawa ni katika sha'airuddin, katika alama ya dini ni mtu kuondolewa govi lake. Kwa hiyo hikma yake ni kumfanya mtu huyu abaki kuwa safi, aepukane na najis na uchafu, na aepukane na maradhi na majeraha ambayo yatamsababishia kansa. Hili ni jambo ambalo pia hata madaktari wa kisasa wa zama hizo wamelikubali kwamba hili govi linapobaki kwa mtoto, maradhi ya UTI na maradhi mengine yanakuwa hayaishi kwa huyu mtoto. Kwa hiyo wanashauri afanyiwe khitani haraka sana, ili mradi asipate na madhara makubwa. Wathaniha, jambo la pili katika haya matatu, alistihdadu. Istihdadu, kunyoa nywele za sehemu ya siri. Taarifu yake halqu shu'ur allati hawla alfarj, ni kuzinyoa nywele zilizomo pembezoni mwa tupu. Tupu inakuwa katikati, nywele zinakuwa pembezoni. Ni kuziondoa nywele zilizomo pembezoni mwa tupu, sawaun akana qublan am duburan, sawasawa tupu hiyo ilikuwa ya mbele au ya nyuma, nywele zinakuwa pembezoni mwa tupu, tupu inakuwa katikati. Hiyo ndio inaitwa al-istihdad. Na hikma yake ni lianna baqauha fi makaniha, kwa sababu nywele hizo zikiwa zimebaki sehemu yake, ni sehemu ya tupu ya mbele na ya nyuma, nywele zikawa zimejazana tele. Yaj'aluha mu'ridatun litalawuthi bin najasat, nywele hizi zitasababisha mtu kuwa najisi yake inachanganyika, ikitoka najisi ya haja kubwa, kwa sababu kuna nywele nyingi, najisi hii inakuwa ni yenye kuchanganyika na zile nywele, uchafu na kuwa wenye kusambaa. Kadhalika sehemu ya siri, najisi hii inakuwa ni yenye kutapakaa. Warubbama aqallat bitaharati shar'iyya, na huenda jambo hili likawa limeondoa ile tahara ya kisheria. Kwa hiyo Uislamu kwa kuzingatia usafi ukafundisha kwamba mtu anatakiwa ajisafishe na kuziondoa nywele hizi kwa ajili ya usafi. Wathalithuha, na jambo la tatu, qasu shari, kukata sharubu, alladhi baqauhu, sharubu ambazo kubaki kwake pembezoni mwa mdomo, yusabbibu tashwihi alkhalqa, nasababisha jumbile la mtu kuwa baya. Mtu akiacha sharubu, jumbile lake linabadilika, linakuwa baya, hapendezi mtu. Tizama wale ambao wanakuwa na sharubu, yani sharubu zikiwa hapa zimejazana tele, mtu huyu jumbile lake linabadilika, anakuwa mdudu si mdudu, hapendezi. Japo wenyewe wanaona kwamba mtu akiwa na minywele hii anatisha mbele za watu, lakini ni jambo ambalo linabadilisha jumbile na sura ya mtu. Sura ya mtu inakuwa inabadilika. Wayakrahu sharabu ba'da sahibihi, kadhalika kama anakunywa kinywaji inakuwa ni karaha hata kwa yule ambaye anamkaribisha karibu kinywaji, anaona ni karaha, sababu sharubu zinaingia kwenye kikombe, kwenye maji, mpaka uzishikilie sharubu hizi pembezoni ndio unakunywa maji. Tabu yote ya nini? Kwa hiyo inapelekea kuwa ni karaha. Wa huwa min atashabbuhi bil majusi, na kitendo hicho cha kuacha sharubu, achilia mbali kubadilisha sura ya mtu na jumbile lake na uzuri wake, pia ni kujifananisha na majusi, majusi ambao wanaabudu moto, nao ni makufar. Kwa hiyo mtu ukimuona tunajua kwamba huyu ni majusi, kwa sababu majusi makufari ndio wanaofanya hivi. Waislamu wameamrishwa waondoe hili. Kwa hiyo ni katika usafi wa jumbile, lakini pia ni usafi wa mazingira, na hata mtu akipewa kinywaji sipatikane karaha. Jambo la nne, taqlimu al-adfar, kukata kucha, allati yusabbibu baqa'uha, kucha ambazo zinasababisha kubaki kwake. Tajammu al-awsakh fiha, kukusanyika uchafu katika kucha hizo. Kucha asili yake zinakusanya uchafu, ukijiwasha unabaki katika kucha. Kadhalika mtu ukiwa umestanji haja kubwa, uchafu unabaki katika kucha. Kadhalika ulikuwa umefanya kazi zingine chafu chafu, kucha zinabaki na uchafu. Fatakhalatu at-ta'am fayahduthu al-marad, kwa hiyo ule uchafu utachanganyika na chakula, wakati wa kula utachanganyika na kula na chakula, na utaanzisha maradhi ambayo leo inaitwa kipindupindu, asili yake ni uchafu uchafu. Kwa hiyo Uislamu kwa kutaka kuliondoa hili lisisababishe maradhi kwa Waislamu, Uislamu ukaja na sera na ya kusafisha kucha na kuzikata ili mradi zisibaki na uchafu, ili mtu akila asichanganye na chakula Na akaathirika. Wa aidan rubbama mana'at kamalu tahara, na vile vile kucha wakati mwingine huenda zikamzuilia mtu kukamilika tahara yake. Tahara yake huja wakati mwingine ikawa si yenye kukamilika, kwa sababu anakuwa yeye yupo katika hali kama hii ya uchafu. Tayib, kwa nini? Lisuturiha ba'dhu alfard, kwa sababu baadhi ya majosho yale faradhi yanakuwa kucha hizi zinakuwa haziwezi kuingia maji vizuri, kwa hiyo mtu atakosa tahara yake iliyokuwa sawa sawa. Jambo la tano, natful ibti, kung'oa au kunyotoa nywele za kwapani. Alladhi, nywele ambazo yajlibu baqauhu arraihatu alkariha, nasababisha kubaki kwa nywele hizo nyingi za kwapa kupatikana harufu mbaya, majasho ambayo kwamba talowesha kanzu na nguo zingine. Kwa kweli kunakuwa ni kero, majasho yanatapakaa mpaka kwenye mashati mpaka kiunoni kwa sababu ya nywele hizo. Wabiljumla, na kwa ujumla, fa izalatu hadhihi alashiyai, kuviondoa vitu hivi vilivyotajwa, min mahasini lislami, ni miongoni mwa uzuri wa dini ya Uislamu. Alladhi jaa bin nadhafa, Uislamu ambao umekuja na usafi wa tahara na umekuja na tahara, wataadibi watahdhibi, pia umekuja na adabu na mafundisho yaliyokuwa matakasifu. Liyakuna almuslim, ili awe muislam ala ahsani halin, juu ya hali nzuri, wa ajmali sura, na awe na sura au mwonekano uliokuwa nzuri. Fa inna nadhafa min al-imani, kwa sababu usafi ni katika imani, usafi ni katika imani. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ameeleza kwamba katika namba 6, yataallaqu bihadhihi al-khisali fawaidun diniya wa dunyawiyya, mambo haya matano yaliyotajwa hapa yanaambatana na faida mbalimbali za kidini na faida za kidunia. Minha, miongoni mwa faida zake, tahsinul hay'a, ni kuwa na muonekano nzuri. Mtu akaondoa sharubu anakuwa na muonekano nzuri, akaondoa kucha anakuwa na muonekano nzuri. Hii ni faida miongoni mwa faida za hapa hapa duniani. Watandhifi albadan, lakini faida nyingine mwili kuuweka katika mazingira ya usafi. Walihtiyati litahara, na kupata uhakika wa tahara yake. Hii pia miongoni mwa faida za kidini. Wa mukhalafatu sha'arul kuffar, lakini faida nyingine ya kidini ni mtu kuwa tofauti na alama za makufar. Wamtithal amru shari, na kutekeleza maamrisho ya sheria. Namba 7 anasema innama yafaluhu alana ash-shabab au shibani, hakika yale ambayo yanafanywa zama hizi na vijana wa kiume, washabati, na vijana wa kike, min tatwili al-adhafiri, katika jambo la kurefusha kucha zao, wama yafaluhu dhukur, na kile ambacho wanachokifanya wanaume, min i'fai shawaribi, kutokana na jambo la kufuga masharubu, min al-umuri al-mamnu'ati shar'a, ni katika mambo yaliyozuiliwa kisheria. Almustaqbihatun, ni mambo ambayo machafu, aqlan wa dhauqan, kiakili na hata kwa kuyaonja. Lau kama ingekuwa ni chakula, basi mtu hawezi kukionja kwa sababu ya uchafu wake. Kiakili mambo haya ni machafu na hata kwa kuyaonja. Wa inna dina alislami, na hakika dini ya Uislamu, la yaamuru illa bikulli jamilin, Haiamrishi isipokuwa inaamrisha kila jambo lilokuwa zuri. Wala yanha illa an kulli qabihin, na wala dini hii ya Uislamu haikatazi ila inakataza kila jambo lilokuwa baya. Ghaira anna at-taqlid al-a'ma, isipokuwa jambo la kufuata kwa upofu, kuwaiga watu kwa upofu, lilfaranjati, na kuwaiga Wafaransa, jambo la kuiga na kufuata ufuataji wa upofu, yani pofu, mtu haoni haki, kila anachokiona mbele yake, akiona kwenye TV, mtu huyu kaja na kijogoo, mtu huyu kaweka sharubu, mtu huyu kanyoa ndevu, mtu huyu kaacha ndevu kwa ajili ya kwamba ni msanii. Kwa hiyo watu wakawa wanafuata na kuiga uigaji wa ufataji wa kipofu. Maanake kipofu anapokwenda mjini Kariakoo, Mbagala, kwa kuwa yeye haoni, ile bakora yake ukiishika haiachii, anajua ukishaacha kukupata wewe atakuwa hakupati na atapotea. Kwa hiyo taklidi al-a'ma, kila unakoenda naye ataenda huko huko bila kujua kuna manufaa ama hakuna manufaa. Sasa leo hii watu wakawa wana hali ya kufuata ufataji wa mtu kipofu, anawafuata lilfaranjati wa Faransa, kad qallaba alhaqaiq. Jambo hili la ufataji wa kipofu limebadilisha ule uhakika wa Uislamu. Watu leo hii hawafuati Uislamu wao wanasemaje, bali wanaangalia watu wa magharibi wamekuja na lipi, wanalipenda lipi, wanalichukia lipi, lipi linasapotiwa na lipi wanalipinga. Hili limekuja kubadilisha ule uhakika wa dini ya Uislamu, wa husnu alqabih, na limekuja kuonesha kile kibaya ndio kizuri, kile kibaya ndio kizuri, kwa sababu asili ya mafanki haya ni haram, na Mtume anasema hadithi anasema naha Rasulullah anil qaza'i, Mtume amekataza fanki. Sasa leo fanki maana yake ni kunyoa upande mmoja ukaacha kwingine, au ukaondoa pembezoni ukaacha sehemu ya kati, au ukaondoa kati ukaacha pembezoni. Almuhimu kwamba hujazinyoa zote, kaondoa sehemu ukaacha sehemu. Hii ni qaza, na qaza inaingia kichwani, qaza inaingia huko. Mtu akanyoa nywele zake akafanya nini? Anaweka inaitwa nini? Timberland. Haya matimberland wameeleta Wafaransa, akina Defao ndio ambao wamekuja na mambo haya. Sasa leo mtu kamwangalia Defao, akawaangalia akina nani wasanii hao wachafu wachafu wasiokuwa na dini, makufar, akaiga. Haya ni mambo ambayo yamekuja kubadilisha uhakika wa dini. Kwa hiyo yale mambo mazuri yakawa mabaya na mambo mabaya yakawa mazuri. Wanafaru anil hasani dhauqan wa aqlan wa shar'an, watu wakawakimbisha katika mambo mazuri kiakili, hata kwa kuyaonja. Watu wakaona kwamba haya ni mambo ambayo hayafai, bali ni mambo ambayo anayafanya watu ambao wasiokuwa na elimu na upeo, wasiokuwa na mazingira mazuri katika hii dunia. Tukiingia katika yale ambayo tuliahidi jana, humu kuna mambo matano yaliyotajwa, lakini kuna mengine hajatajwa. Kwa faida tutaingia kwenye sunna hizi hizi za maumbile. Kwa hiyo leo tutaishi hapo hapo sunna maumbile, tunafafanua tu hadithi hiyo hiyo. Huku kuna hadithi nyingine ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema asharun min alfitrati, mambo 10 ni miongoni mwa sunna za maumbile. Mambo 10 ni miongoni mwa sunna za maumbile. Jambo la kwanza, qasu sharibu, kuzikata sharubu. Fafanuzi yake tumeona hapo nyuma. Jambo la pili, wa ifa'u lihyati, na kufuga ndevu, ila tujaliona huko. Ifa'u lihyati, kufuga ndevu ni katika sunna za maumbile. Jambo la tatu, wasiwaku, na kupiga mswaki. Hili pia tujaliona katika hadithi Ya mwanzo. Jambo la nne, wastinshaqul ma, na kupandisha maji puani wakati wa udhu, na hasa wakati wa kuamka usingizini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyastanthir thalathan, anapoamka mmoja wenu usingizini basi aingize maji puani na ayatoe mara tatu. Akaeleza sababu, fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumihi, hakika shaitan analala juu ya tundu zake za pua. Sheitani analala juu ya tundu za pua kila siku, kama vile ambavyo imethibiti sheitan anakojolea masikioni, na vile vile imethibiti kwamba analala juu ya tundu za pua. Masikioni anamfanya yeye kuwa ni sehemu ya kukojolea, kwa kuwa sikio ndani yake kuna uchafu, na juu ya pua analala yeye kwa sababu ndani yake pia kuna uchafu. Sheitani anapenda sehemu chafu chafu. Kwa hiyo mmoja wenu akiamka usingizini aingize maji puani na atoe mara tatu, kwa sababu hili min sunanil fitra, ni katika sunna za maumbile. Wa qassul adfari, na kuzikata kucha. Wa qassul adfari, na kuzikata kucha. Wa ghaslul barajimi, na kuziosha pachipachi za mikono na miguuni wakati wa kutia udhu. Yeni inaitwa kuesua. Na namna ya kuesua ni kutumia kidole cha mkono wa kushoto, unaanza kidole cha mguu wa kulia kama hivi, kisha hivi hivi, kimaliza utakuja dole gumba hapa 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 na hapa. Hii ni katika sunanul fitra, bali imekuja katika at-targhib wat-tarhib ya kwamba yeyote ambaye hataki kuziesua vidole vyake kwa mkono wake ataesuliwa kwa kijinga cha moto wa Jahannam siku ya Kiyama, wal iyadhu billah. Kwa hiyo kuesua vidole wakati wa udhu min sunanil fitra, na hikma yake ni kuhakikisha tahara yake mtu iko sawa sawa. Wa natfu al-ibti, na kunyotoa nywele za makwapa, yani kuzing'oa, ni sunna maumbile, na hii hikma yake tumeeleza hapo nyuma, zisiachwe kwa sababu zinasababisha harufu mbaya. Wa halqul ana, na kunyoa sehemu ya siri, pia tumeeleza sababu yake. Wa intiqasu alma, yani kustanji kwa maji baada ya mtu akiwa amekidhi haja kubwa au haja ndogo, anatakiwa astanji kwa maji. Hikma yake ni kuondoa ule uchafu, na hii ni katika uzuri wa dini hii ya Uislamu. Dini ya hawa wasiokuwa Waislamu wanaweza wakatumia makaratasi, wakatumia mapepa, wakatumia manini, lakini Uislamu huwezi kutumia hayo makaratasi ila akikosekana maji. Hawa mabwana, maji yawepo yasiwepo, ni utandawazi kama mazingira yalivyo. Ukiangalia watu wa huko Ulaya, watu wa wapi, ni mazingira hayo. Hata wakila wanachukua makaratasi, yani ni maisha ya kimjini mjini. Na huu ni ujinga uliokuwa wazi wazi, huu ni ujinga uliokuwa wazi wazi, kwa sababu mtu akaacha kilicho kizuri na kufuata kilichokuwa kibaya, wallahi ni jambo ambalo silokuwa zuri. Kwa hiyo kustanji kwa maji baada ya kukidhi haja kubwa au haja ndogo, na ikikosekana maji atastanji kwa mawe. Qala Mus'ab rawi alhadith, amesema Mus'ab ambaye yeye ni mpokezi wa hadithi hii, asema wanasitu al-ashira, na nimesahau jambo la 10 ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja kuwa ni miongoni mwa sunna za maumbile, illa an takuna almadhamada, illa nafikiri litakuwa jambo hili ni kusukutua maji. Wakati wa udhu unatakiwa usukutue maji Hii pia ni katika sunna za maumbile. Hikma yake, mtu kabla hajatia udhu asafishe kinywa chake, kinywa kiwe kisafi, asiingie ndani ya sala hali ya kuwa kulikuwa kijinyama kimo ndani ya meno, wakati unasali kikatokea hiki ukapata tabu, kwa sababu ukitemea mbele umekatazwa ndani ya sala, kutemea kulia umekatazwa ndani ya sala, ukitemea kushoto kuna mtu amesimama kwenye safu, kwa hiyo huna kitambaa wala leso ya kutemea hapa, uweke mfukoni. Hili lisipatikane, lazima usukutue kule kabla hujaingia ndani ya sala, ili ukiingia ndani ya sala uwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na hadithi hii daraja yake ni sahihi, amepokea Imamu Muslim, Imamu Tirmidhi, Imamu Nasai na Abu Daud. Sherehe na ufafanuzi juu ya haya tutapita kwa haraka. Tukianza jambo la kwanza, ili kukata sharubu, waradat ahadithun bihalqihi, zimekuja hadithi zinazohimiza kwamba sharubu zinyolewe. Hapa tumeona kukata kama jana tulivyoeleza, lakini zimekuja hadithi zingine zinazoeleza kwamba sharubu zinyolewe, kwa maana na kiwembe, kisu na kitu kingine ambacho kinaweza kuondoa sharubu. Wa ukhra biqassihi, zimekuja zingine zimehimiza kupunguza kama tulivyoisoma hiyo. Wa ukhra bijuzzihi na bijazihi, na imekuja nyingine inahimiza kwamba kufanya jazihi ni kupunguza, lakini upunguzaji wa kidogo sana, yani ibaki ile athari. Mmoja katika hizo kutoka kwa Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam ya'khudh min sharibihi falaysa minna, yule ambaye hataki kukata sharubu zake huyo si katika sisi. Mtume anasema yule ambaye hataki kuzikata sharubu zake si katika sisi. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea Imamu Ahmad, Imamu Nasai na Imamu Tirmidhi. Kadhalika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema juzu shawarib, punguzeni sharubu, warkhul liha, na fugeni ndevu. Warkhul liha yani kuziachia. Umeitwa kufuga kama vile unavyokifuga kifaranga chako, unakilisha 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 mpaka kinakuwa kikubwa, baadaye ukitaka kukiuza au kukichinja kinakuwa kimenona. Kwa hiyo ndevu nazo pia zifuge, na namna kuzifuga ni kuzitunza, kuziweka manukato, kuziweka mafuta, kuzichana na kuzihakikisha kwamba hazikatiki ovyo. Kwa hiyo zifuge kama vile ambavyo unavyofuga vitu vingine. Khaliful majus, kisha Mtume akasema kuweni tofauti na majus. Kama tulivyoeleza kwamba sababu ya kueleza maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikwa na mtu mmoja anaitwa jina lake nimelisahau kidogo, lakini yeye ni katika wa majusi. Majusi ni wale ambao wanaabudia moto. Majusi ni wale ambao wanaabudia moto, na ibada hii ya kuabudia moto kwa sasa, zama hizi tulizokuwa nazo, wanaifanya Mashia. Mashia wao mfungo nne unapokuwa umefika tu wanaweka moto, wanaruka pale, wanafanya mambo yao. Ukiingia katika kufuatilia ibada zao utaligundua hilo. Bali nafikia pahali kwamba ibada ya majusi, mtoto anapofikia umri wa miaka 5, ili ajue kwamba Mungu wako wewe ni moto, unawashwa moto mkubwa, kisha wale watoto wanarushwa pale, anarushwa, akirushwa ndo tayari kapata idhini na baraka ya Mungu, ataishi vizuri huyu mtoto na mambo kama hayo. Na mashia ibada hii wakaileta wakaileta mpaka wakaingiza kwa Waislamu. Waislamu wa leo hii hawakubali kufanya dua lolote bila kuweka moto na kitezo chenye ubani, pamoja kwamba hakuna uhusiano kati ya ubani na kati ya moto na zile moshi, hakuna uhusiano. Na kama lau kama jambo hili lingekuwa lina uhusiano na jambo hili ni dini na ni ibada, basi misikitini kungekuwa na mijitezo mikubwa na bali ndoo, alafu tungekuwa tumenunua mikaa magunia kwa magunia, inapofika muda wa sala ili dua zetu zikubaliwe, moto ule unakolezwa na kuweka kijitezo. Lakini kwa kuwa hili misikitini halimo, limo kwenye sehemu zingine, wallahi thumma wallahi linajulisha kwamba hili jambo halimo. Ubani unachepwa hapo miporini, ule wanauita ubani Maka, ubani maiti, ubani gani, ubani gani, mashtaka Haya ni majina ambayo wanayaweka watu, si kwamba huo ubani Maka mtu akadhani unavunwa Maka pale. Pale Maka kuna miti inaenda inavunwa ndio unaletwa huku. La, huu ni ubani wenyewe ule nzuri nzuri, kwa sababu kwenye ubani ukishachepa ile miti iko hapa porini hapa, ukishaichepa ile miti inatoa utomvu. Ule utomvu unaburuzika mpaka chini. Ule unaoburuzika chini unaitwa ubani maiti, kwa kuwa maiti analala chini, na ule wenye michanga michanga na manyasi manyasi ndio unaitwa ubani maiti. Na ule ambao unabaki mule kwenye ule mti bado unakuwa mweupe, unavunwa ule unaweka sehemu safi, unaitwa ubani Maka. Na huu ubani Maka unatumika kwenye mambo mazuri mazuri. Ubani maiti unatumika kwenye mambo ya balaa balaa. Unataka kuua mtu, unataka mtu akifa ndio unanuka nuka vibaya. Ule ubani Maka ndio kwa ajili ya mapenzi. Ukitaka kumroga mtu, unataka awe vipi, unataka vipi, kwa maana watu wampende huyu kama wanavyopenda mji wa Maka. Wakaita mji wa Maka kwa kuwa wanakusanyika watu. Kwa hiyo ukitumia ubani huu, yani ni mambo ya kufananisha, ama uvumba kitu gani, ni miti tofauti tofauti hiyo, ndugu zangu. Kwa hiyo mtu asidhani kwamba haya mambo ni katika mambo ya dini. Si mnamwomba Allah, mnatuletea moto. Kwa hiyo nani walioanzisha? Ni Majusi. Wakachukua nani? Mashia wanajinasibisha na dini, na Mashia wakawasababishia nani? Masufi, watu wa dhikri na madadi. Na watu wa dhikri, kwa kuwa ndio dini ya pwani huko imepokewa na watu wa dhikri, dini leo imekuwa hivi. Kwa hiyo hatutumii kitezo sisi ila pahali ambapo ni lazima. Mfano, tunaosha maiti. Tunapoosha maiti, maiti anapotokwa na uchafu tumboni, uchafu unanuka, kwa hiyo tutaweka manukato. Tena inahimizwa manukato mazuri. Ule udi ambaye anatumia mke wako, manukato yake mazuri, tutumie pahali hapa. Tuletee ubani maiti mpaka tunanuka waoshaji. Toka pale, hata kama tukimsogea mtu anatukimbia, tuweke udi uliokuwa nzuri msafi, watu watasikia harufu nzuri, na lile lengo na makusudio ni kuwazugisha ile harufu mbaya wasisikie. Baada ya hapo sisi tutaendelea na mambo mengine. Ndio maana ile sanda inatakiwa iwekwe manukato mazuri. Wapi sisi na haya dini? Kwa hiyo huyu jamaa alikuja Mmajusi, alipokuja akashika sharubu zake, kashika kulia, kashika kushoto, akamwambia ya Muhammad, hadha dini. Muhammad, ye, hii ndio dini yangu mimi, kunyoa hizi, yani ndevu za kidevuni na kuziacha hizi. Sasa Mtume hapo ndo akasema ya jamaa, jazu shawarib, kateni sharubu, warkhul liha, fugeni ndevu, khalifu almajus, kuweni tofauti na huyu. Mmemwona huyu, hii ndio dini yake. Kwa hiyo Muislamu akionekana anajulikana na Majusi anaonekana, kama tulivyoona hapo nyuma, miongoni mwa hikma za kuondoa sharubu ili jumbile lake mtu liwe zuri na kuacha ndevu, hikma yake ionekane ile arrajula, ule wanaume, ule udume uonekane. Hata jogoo, wallahi thumma wallahi, Allah kaumba tofauti. Jogoo anajulikana, koo anajulikana, beberu anajulikana, asiyokuwa beberu anajulikana. Na ndivyo ambavyo Allah kawaumba wanaume. Na hizi zimeitwa sunanul fitra, kwa maana ukishatimiza umri fulani Allah anaziotesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukiziondoa unamwambia Allah, mimi sitaki hizi, na ningekuwa na uwezo wa kuweka dawa zisiose kabisa, niwe kijana, ningefanya hivi. Hilo ni jambo ambalo sio la sawa sawa. Nafikiri paadhiniwe, tunamalizia. Hii ni sehemu ya kukata sharubu. Ameeleza Imamu Nawawi kwamba jambo ambalo linahitajika ni kuzipunguza zile sharubu na mtu aache athari. Hili ndilo ambalo limekuja katika sunna na hili amelieleza katika sharhu ya Muslim lin-Nawawi. Kadhalika Imamu Malik rahimahullahu ta'ala amelielezea jambo hili kwamba ni sunna mtu aziondoe sharubu na ibaki athar. Na hili ndilo ambalo limepokewa kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Ana kauli zote mbili kwamba yeye aliuliza vipi mtu atakapokuwa amezinyoa sharubu zake zote, kwa maana akaacha ngozi tu au akawa amepunguza kwa mkasi, lipi lilokuwa bora? Imamu huyu Akasema in akhadhahu qassan fala ba's, ikiwa amezipunguza kwa mkasi na athari zikabaki hakuna ubaya. Wa in ahfahu fala ba's, na kama atanyoa kabisa kwa kiwembe na kitu kingine hakuna ubaya. Lakini jambo la pili ambalo ndio la mwisho, i'fa'u lihya, kufuga ndevu, hukumu yake ni wajib. Tunaposema wajib, yani ni fardhi. Faradhi ukifanya unapata thawabu, ukiacha unapata madhambi. Imamu al-Azzazi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hichi cha Tamamul Minna katika mlango wa Sunanul Fitra amesema yajibu i'fa'uha, ni wajib kuzitunza na kuzifuga ndevu. Wa yahrumu halquha, na ni haramu kuzinyoa. Liwurudi al-amr biitlaqiha, kwa sababu imekuja amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuziachia ndevu, biibaratin mukhtalifa, kwa ibara tofauti. Nahwu, mfano Mtume amesema afu, fugeni, au aufu. Hadithi nyingine imesema aufu, nyingine imesema arikhu, nyingine wafiru. Kwa maana kuna hadithi nne ambazo zote zimekuja kwa njia ya amri. Wala amru yufidu alwujub, na amri inafidisha kwamba ni wajib, kama huwa muqarraru fi ilmi al-usul, kama inavyojulikana katika ilmu ya usulul fiqh. Unaposema amri asili yake ni wajib mpaka ipatikane karina ya kuonesha kwamba si amri. Yani karina maana yake, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi nyingine inayoruhusu kunyoa? Ikipatikana nyingine basi inakuwa sio amri, yani sio wajibu. Lakini kama hakuna nyingine bali zilizopo ni hizi za kuamrisha, basi hukumu yake inakuwa ni wajibu. Kisha akasema thumma i'lam akhal islam, kisha ujue ewe ndugu Muislam, anna halqa lihya, hakika kunyoa ndevu, fadlan an kaunihi ma'siya, achilia mbali kuwa ni maasi, kitendo hiki ni maasi. Lakini jambo la pili, inkaru lirajulati, jambo hili linapinga, linaondoa ule uwanaume, walfuhula, na ile hali ya kuonekana kwamba huyu ni mtu ambaye ana utofauti na mwanamke, watashabuhu bin nisai, na badala yake na kuwa mtu amejifananisha na wanawake, walmurdan, na wale wanaume nani wanaitwa manani, maantinani, antinani, wanaume wanajiita antinani, sijui, samahani maneno makali sana, lakini kwa kuwa imeandikwa inabidi tuambizane tu, sababu watu hawajui. Akishajua mtu atakuwa na maamuzi mwenyewe. Wa hiya aidan tashabbuhu bil kuffar, mbaya zaidi pia jambo hili la kunyoa ndevu ni kujifananisha na makufari. Anatokea mtu mmoja anaitwa Hasanul Banna, Allah muongoze, yeye anasema kwamba Mtume alisema nyoeni sharubu, fugeni ndevu ili muwe tofauti na makafiri. Makafiri leo wanafuga ndevu, kwa hiyo kwa kuwa wao wanafuga, sisi inabidi tunyoe ili tuwe tofauti. Kwani Uislamu umewaamrisha wafuge nani? Waislamu. Makafiri wakifuga si watakuwa wamefuata Uislamu? Sisi Uislamu wetu tuache kwa sababu wamefanya makafiri? Yaani leo hii mfano wanawake wakivaa hijabu wakikafiri, wanawake wa Kiislamu tuwaambie wavue kwa sababu wanawake wa kikafiri wanafanya hivyo. Leo hii kwa sababu wasanii wanavaa makanzu kwenye miziki yao na vilemba, tuwaambie Waislamu wavue makanzu kwa sababu wasanii wamevaa? Ni jambo ambalo aliingia akilini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema qasu sharib wa'fu liha wa khalifu almushrikin, fugeni ndevu, kateni sharubu, fugeni ndevu na kuweni tofauti na washirikina. Wa fi halqi lihya, na katika kunyoa ndevu, taghyiru li khaliqillah, kuna kubadilisha, yani mtu anakuwa amebadilisha uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amemuumbia mwanaume. Qala ta'ala la tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah.
Yani Allah tabaraka wa taala alivyoumba hakuna mabadiliko. Huyu akabadilisha ule uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amefanya kosa. Yani Allah katika uumbaji wake ameumba hivi akafanya kinyume na vile. Pia Allah anasema hikayata ani shaitan, Allah anaeleza akisimulia kutoka kwa maneno ya shaitan, yani akinukulu kwa shaitani alipokuwa anaeleza, wala amurannahum, nitawaamrisha wanadamu, fala yughayyiranna khalqa Allah, na watabadilisha maumbile ya Allah. Yani alimwambia kwa kuwa umenilaani mimi, nitawakalia mbele, kulia, kushoto na nyuma, pia nitawaamrisha wabadilishe maumbile ya Allah. Miongoni mwa maumbile yenyewe ni kuwaamrisha watu wakate masikio yao kama wanavyofanya Masai. Hii ni kubadilisha maumbile. Kadhalika mwanamke akatoboa sikio lake zaidi ya matundu, zaidi ya tundu moja, hapa tundu tundu tundu, sikio moja likawa na matundu kadha. Lakini si hivi tu, akatoboa kipini na huku kipini, huku ni kubadilisha maumbile. Lakini si hivi tu, akatoa akaondoa nyusi. Si hivi tu, akachonga meno kama Nyerere. Lakini si hivi tu, bali mtu huyu akayafanya mambo ya kuweza kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema nitawaamrisha wabadilishe maumbile. Wewe umenilaani mimi, nitahakikisha wabadilishe maumbile, alafu hutompata yeyote miongoni mwao mwenye kukushukuru na kukuabudu vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hili. Na halqul lihya fi maana an-nams, kunyoa ndevu kuna maana ya kama vile mtu ambaye kunyoa nyusi. Pia kunyoa nyusi limekatazwa kwa wanawake. Na nyusi ni nywele za usoni. Hizi zinaitwaje? Nyusi. Si ndio? Wanawake wanazinyoa hizi, lengo na makusudio ule wanja uweze kukaa vizuri. Anachora mpaka hivi, anataka kuwaibia watu. Hii ni haram. Na imekuja hadithi moja kwa moja ya kulitaja hili, la'ana Allahu alwashimat, Allah tabaraka wa taala amewalaani wanawake ambao wanachora chora miili yao, kama nani, Wandengereko pia wanaingia hapo, wanachora chora 11. Wandengereko wanachora 11, si mnanielewa? Na Makonde kabisa wanaingia hapo, Wamakua, Wangito, hili jambo aliwakosi wao, wanachanjana chanjana tu miili yao, wamelaaniwa hawa. Walmutawashimat, kwa maana huyu mnyoaji na ni mchoraji, mchanjaji na mchanjwaji, wote hao wamelaaniwa. Kadhalika akasema wanamisat, na wale wenye kuondoa nywele usoni, yani nyusi. Nyusi. Lakini pia sio nyusi tu, leo hii kuna maendeleo, wanawake wanatafuta mpaka kope za awe kama malaika wenyewe. Sijui nani kawaambia malaika ni mwanamke. Na hili ni jambo la kujulisha hawa watu hawajasoma dini yao, kwa sababu sisi tuamini katika akida ya Ahli-Sunna wal Jamaa, malaika si mwanaume sio mwanamke. Sasa nani akakwambia wewe ukamsifia mke wako, mke wangu mzuri kama malaika, malaika nakupenda malaika? We mjinga! Kwani nani kakwambia malaika anafanana na mwanaume? Hawa makafiri wamechora picha wakakwambia malaika yupo kama hivi, jumbile lake kama mwanamke. Ni dalili ya kujulisha hawa wajinga, na wewe unafuatisha mambo haya ya kijinga. Kwa hiyo hawa wanaonyoa nywele zao za usoni, nyusi, bali wakaweka makope, mtu yani kama jini usoni kwake anaweka manjano, anaweka bluu, anaweka weusi, yani mtu akikuangalia mpaka unaogopa. Maendeleo ha? Nyumbani kwako, kwa nyumbani kwake sawa, lakini sio barabarani huko bwana. Tayib, tumalizia dakika hizi bado 5. Bado moja. Kwa hiyo wale ambao wananyoa nyusi wao wenyewe na wale wanaonyolewa, kwa maana kuna watu kazi yao ni kunyoa nyusi. Alafu mbaya zaidi leo wanaume wameingia katika hali ya ukhanithi. Subhanallah, neno kali lakini bidi tuseme hivi hivi. Ukhanithi wenyewe vipi? Mfano mwanamke ananyolewa hizi nyusi na wanaume, vijana wa kiume sasa hivi wamefungua branch za kutengeneza watu wanawake. Yaani kijana cha kiume, kijana hicho akijaoa, mwanaume huyo yani yupo yupo tu, afu unampeleka mkeo kwamba mtengeneze huyo atoke hapo yuko fresh.
Vijana hawa wanatengeneza nywele, pamoja kwamba kutengeneza nywele ni haramu. Vijana hawa wananyoa nyusi na kumpamba mwanamke, pamoja kwamba ni haramu. Vijana hao wanachora rangi mbalimbali kwenye zile kucha zile, heka rangi gani hapa, rangi gani hapa, rangi gani, pamoja kwamba ni haramu. Basi dada wa mtu kaweka midole kama hivi, na wewe unasema mchore vizuri apendeze, tunataka tutoke zetu out kesho. Huu ni ukhanithi huu, na huu ni uduyuthi. Duyuthi ni yule ambaye yani anaona maovu kwa ahali yake afu wala hachukii, anaona sawa tu, anachezewa, anaguswa hapa, anaguswa hapa, anafanyeje? Unampeleka mke wako anasukwa na Mmasai. Wamasai hata kuoga waogi, wananuka makwapa, waogi. Mke wako anakaa kutwa mzima anasukwa rasta na nani? Na Mmasai. Hivyo dini na imani iko wapi hapa? Unampa mzigo, matokeo yake hata kuoga janaba haogi, kwa sababu hizi nywele zake zikiloaloa zitaharibika haraka. Na Mmasai wanaita akisha kusuka mkataba mwezi mzima usumbuki. Sasa mkataba huu ili ukae lazima awe anaoga na anavaa fuko mpaka humu, fuko la Rambo, afu unaoga passport size. Hii ni hatari. Kwa hiyo kadhalika wale ambao hadithi imetaja wal mutafallijati lilhasan, na wenye kuchonga meno kwa ajili ya uzuri, kama akina Nyerere na watu wengine. Nyinyi mnawajua akina Nyerere, umechonga meno, mtu mchonga meno, mnaogopa kukamatwa? Tutataja mfano tu. Kuchonga meno. Kadhalika almughayyirat li khalqillah, na wale wote ambao wanabadilisha maumbile ya Allah tabaraka wa taala. Hii hadithi amepokea Bukhari na Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah. Taishia hapa, kesho tunaendelea na mada hii insha Allah taala, kwamba Allahu a'lam.